Sometimes I have to keep 'em. My lungs are filled with.
Unarudishwa na bwana na mapenzi, wewe una akili wewe? Kiakili, akili, akili hiyo, akili hizi movie yao. Guys, you know nothing. Na kwa sababu ni mashabiki mtabaki kutokujua nothing. Niulizeni niwaletee mambo umbea udavudavu, so mnachamba akili. Akili. Watu wanajitoa maisha yao, mnaona akili. Guys, I'm done, I'm out. I don't want this. Wenye akili wawe na akili zao, sisi wajinga na ujinga wetu, na tuna enjoy na maisha yetu. Awe, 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 awe. Asha kusha kumasta sikalobo sikorobo, mimi naishi na kutokuwa na akili. Mwenye akili awe nazo aenjoy. Mimi na enjoy zaidi wenye nao. Watu wanaishi maisha. Alichoongea Vanessa mara ya mwisho ni ukweli. Maisha ya mziki mnaoneshwa tu nyinyi mamalumalu nje, watu hawana furaha huko, wanateseka, wanatubu. I'm so ah. Asante Vanessa. Na mimi msije mkaniuliza uliza mambo ya nyimbo. Sio mtumwa wa mziki. Mimi ni mtu ambaye naishi. Mimi na Akoteni mama mmoja baba mmoja. Mpaka tuwe tuna vibe na goma langu moja mimi mpaka litaiti mpaka mwakani, kwa sababu nina vitu vingi vya kukufanya uvione. Sio lazima nitoe nyimbo. Na mambo mengi ya kukupa uniangalie, sio lazima nitoe nyimbo. And siku hizi nimerudi kuwa yule Gigi wa zamani na kuchana papo hapo. I just give you the freestyle right now. I don't give an F. Sijali. Hey, halo. Halo yangu. Halo yangu kugangangangu. Mie Gigi Maela. Yenu nepi, pampa zibei. Maana msioyajua ni watoto wadogo. Maana nepi ndio ya inayowafaa. Maana pampa zibei kwako shoga yangu. Kama huyajui sitaki nikujuze. Maana wengine kama mnataka kunipanikisha niwajuze. Kama muyajui msitaki niwajuze. When you use my ass, I'm gonna use yours. Upo. Kwa hiyo mimi naweza kusema rafiki wa kweli hawezi moja kukuongelea vibaya. Rafiki wa kweli hawezi kukataa mbele za watu wewe ni rafiki yake au mtu anayekupenda. Kwa hiyo nyinyi ambao mnakuja tu nyinyi hamwajui watu wenye roho mbaya, na watu wenye roho mbaya always wana act very sweet. I don't know why in this world. Hiyo kumwona mtu ana roho mbaya ila ukikaa naye hello bro, hey cool. Hata ongea yao ni maigizo. Oya, acheni mambo ya kipumbavu. Tunaishi 2020. We expect good things. I hate these motherfuckers who hate. Wanafiki. Kama umpendi mtu, eh? Mwambie tu kama mimi ninavyofanya. Mbona rahisi kuigiziana igiziana, tunapata nini? Kuna award. There's award we get to kuigiziana. So yo, I'm doing best for my life. Hii ni best kwa mimi. Kwa wewe ukitaka kujua sana, nitakupelekea labda kumjua mtu ambaye labda mwenyewe mambo yake anayaficha. Yaani watu wanaficha mambo yao, wanalinda brand zao, na mimi naweza nikaongea nachojisikia na nitamuongelea yote atakayenichefua kama right is right. Kama una roho mbaya siwezi kukusingizia, nimekuzaa, nimeiona. I watch and umeact, nimeiona eh. Kumbe yaani mimi naambia ukweli, hizi brand mnazozipenda wasanii wenzangu, ndugu zangu, mashabiki, watu wa Instagram, watu mnaonunua mabando kwa ajili yetu, mnaoacha kazi zenu za kufanya kwa ajili yetu. I'm telling you guys, hizi brand is like a demon. Unajua demon is like a ghost or spirit something. Watu wanajibrand, yaani watu wanatoka kwenye miko ya ubinadamu kwa ajili ya brand ili aonekane eti yuko juu zaidi ya wengine. What the fuck is that? You can be up to me bro, you up to yourself. Are you kidding me? Huwezi kuwa juu juu ya mashabiki. Mashabiki watu walikuchagua wenyewe, wakiamua kukudampu wanakudampu one time. So mambo unajibrand, ukodishe sijui hama, uende ukutafute madanga, uishi maisha mazuri, luxury Bobrisky. Bro, mnajichosha. Mambo ya brand. Halafu wengine mtu yuko radhi aende akapige anunue moeti ya 300,000, apige picha afu nyumbani na kukanga miogo anakula. Brand. You guys don't love yourself like I do. Hamjipendi kama navyojipenda. Kwa hiyo mimi kama najipenda nafanya vitu for my own safety. Haitaki wewe kujua nimekuta nini.
Yaani nimefanya nini? Imetokea kitu gani? Wewe chukua neno langu, usinipambanishe na mimi na mtu yoyote. 'Cause yo, always I'm a winner. 'Cause sina jambo litaongeleka, nitafedheheka. I'm always Gigi and I'll be there. But the other people wanajibrand hapo nje. Mko tayari for this battle? So kama unajua bosi wenu tajiri hayuko tayari, you should stop battling with me 'cause yo, I have no team. Nikiona najibu mwenyewe personal issue naimaliza. So tunavyorudi kwenye brand, watu wanajibrand baba. Watu wanajibrand, watu wanatafuta onekana wasanii wanaopenda muziki. End of the day mimi na vitu vingi sana vya kuongea, sioni kama umuhimu kwa sababu sijaona cha kunichefua zaidi bado. Hao ni mashabiki tu, bado sijamsikia muhusika. Kwa hiyo brand brand kama brand. Mimi msiniingilie maisha yangu, naishi na watu wengi sana. Yaani inawezekana kwako ukaniona chizi mtambo nini, ila mimi nawasaidia watu tena na msaada wangu naujua. Naujua. I'm kind of person, yani, I'm a Gemini, and when you don't show me, you don't appreciate, I'll fuck you up, bro. I have to. Because it's me. And you have to show me. I need to realize myself from you. Unanielewa? Kwa hiyo mimi, if I hate someone, it's me, sio wewe, sikulazimishi wewe. Kwa hiyo usini provoke, don't provoke me guys. You guys try to provoke me, you want me to hate people, is it? And you know what? I'm a lover. I'm a lover. I have a love star sign, you know? I can't hate. And when I hate, I don't know how to return the love. I hate, I hate, I hate. I can't change that. I hate. I hate mtu mwenye roho mbaya. I hate mtu anachukia mafanikio ya mtu mwingine. I hate mtu anajiona yeye ni bora kuliko mtu mwingine, wakati mkubwa ni choo. Hata kama nani, ukifika pale utatuchuchuchumaa, utatoa boksa yako, utakaa. Wewe una ukubwa gani wewe bwana? Nani mkubwa hapa? Mimi sina ukubwa wote, mpumbavu mmoja matongotongo asubuhi. Eh? What is the fucking brand? Why you wanna be someone be down and other want to be up? Broski. Wamarekani na kitu kimoja, wapeani hela, wanaonyeshana hela. Hivyo ndo tunavyoishi, tuonyeshane mafanikio, tutamanishane. So unionyeshe wewe mkubwa, mkubwa nini wewe? Mkubwa choo, ukienda pale lazima uvue nguo uchuchumae na au ukae, huwezi kusimama. Wewe una ukubwa gani wewe? Mr. mkubwa mwana Tanzania. Ha, si wewe. Nani unamsaidia na hiyo ustaa wako sasa? Mimi sipendi dharau wanangu. Yaani mtu akinidharau ni mwenyewe mkubwa. Tena mkubwa sana na majukumu makubwa. Na kiumbe kinaema pembeni hapa, nina ukubwa wangu. Kwa ukubwa wako huo wewe, heshima, be humble. You know, being humble is not about joke. Being humble is not about song. Being humble is real. Everybody has to be humble. Be cool, be down. Watu kama kina Alikiba wako cool sasa hivi. Watu kama kina Diamond wako cool. Kama unapiga kweli hela unakuwa cool tu. Usinitumie mimi vijembe. Mimi kijembe kikinifikia na kireply. Sina ustaa, sina kujibrandi, sina simjibu mtu, sijui nitachafua brand. Brand yangu ishachafuka na ni matope. And I'm like that. I'm the tope. You guys be jiki, I'm the tope. So the tope, when you came to me, you'll be the black one, motherfucker. You know how we do this. You know. When you Google me, I'll Google you. And when you try to compare me, I won't compare you. I'll bullshit you. Because I know you people. We are not the same at the same time. I'm the realest bitch in this East Africa. You know that, right? And then I'm going to make everybody knows you. Really you. And they know really me. So wote tuonekane wabaya. That's what I want to do. That's what I'm going to do. So don't provoke me. Mkini provoke, mi sipendi kuonekanaga mbaya. Nitafanya na wote tuonekane wabaya. 'Cause nayajua mabaya yao. Maybe nyinyi hamuyajui, broski. I'm telling you. So don't provoke me, guys. This is real thing. And me, when I hate somebody, take it. It's already hate. It's my life. Herself, she know I hate her. And I'm also say this in a loud speaker. She's not a good person to me. Not you. Not you. Not you. So, I'm done over here. I don't need to hear her name on my page. I don't need to hear anything. 'Cause mkimwongelea na mimi naachana. Ukinipa kubwa likanichoma tu, na mimi nakuchoma na unayempenda. 'Cause I don't know you. I know the name you're talking about, Masaka. That's the thing I used to fight before. Mnakuja na majina ya watu, mnawaongelea, alafu mimi ninavyowajua sivyo mnavyowajua. Nitawaprovoke pia. Don't provoke me. Abi, Usije kwenye peji yangu ukamwongelea mtu ni better. If you know they are better, go to their own fucking pages. I'm a better my ass. I'm a better my kid. I'm a better my... You understand? Kwa nyinyi mnatu provoke. Babu wewe naongea Kiingereza, naongea Kiswahili, utajua mwenyewe. And this is me, Gigi Maela. Upo? Eti ongea Kiswahili tuchosho. Unafanya nini live? Si utoke kunguru wa blue. Nimeshavurugu unaning'eng'eng'enge. Sikilizeni. Ndo naongea sasa. Of course, I can keep things. I've been keeping these things for 1 year now. Ni mwaka sasa. Kwa hiyo kama ni mwaka sasa. So guys, I don't want this thing. I know a lot about people. So msisababishe watu wakaenda kuniloga wakaniua, mambo yao yasijulikane. And you know what? I'm a God chosen. Nobody can hurt me. I'm sure. Na mimi huu No. I'll talk. I'll tell people what you don't want them to hear about you. If you try to fuck with me. If ukiacha watu wanaruhusu hali ya yaani ujiblandi kupitia majina ya watu, nitakublandi. Mimi? Aha. Hakuna mtu msafi duniani. Watu wanafanya machafu na misamaha inaombwa, maisha yanaenda na mnasahau. Yaani naambia ukweli, msinivuruge. Yaani mimi nasema ukweli, kama mimi ni Gigi Machupi na wewe shoga yenu naye Machupi vile vile, wote machupi machupi, tutakutana kwenye akili za guys. I love myself. Some things na keep for just kuwaheshimu watu, ila mimi nikikujua ogopa sana, sababu ninajua engo za kukutolea. Nikikufahamu najua unanifahamu, hautaongea jambo litanishtua, nitafanya au nitakataa, ila wewe utakubali tuchafuane. Basi usiruhusu watu wako machawa wako wamchafue mtu ambaye wewe uko tayari kuchafuliwa. Sasa mtu mwenyewe mimi sio mzima, bipolar by any chance. I can do anything I wanna do because I love it too. Yes, I love it too. And when you try to make people try to disrespect on me, I'm a mother, motherfucker. I'll do the same thing. Tuonekane watu wachafu. Wote tuonekane tu vichaa. Tena blandi, watu wana mambo yao wanayaficha. Tena brandi. Hoa mashankupe mangungula blandi. Mimi sina muda kujiblandi. Mblandia nani? Mnanisaidia nini? What do you, yani mnanipa nini saizi hapa? Na naongea ongea tu hapo, napata nini? Napigwa nani cheki jato hili jasho lote. Napigwa na feni au? Hakuna mtu anapata kitu hapa. Kwa brand. Unajibrand wakati familia yako inalala njaa. Unajibrandia nini? Mimi nijibrand, mamangu amekaa kule anauza bar daily. Najibrand nini? Nambrandia nani? Najibrand sinyi mimi. Unajibrand unataka watu wengine watukane, wewe ndio bora, wewe ni Yesu. Are you Jesus? Unajibrand na mbrandia nani? Jibrand na maisha yako, sio watukane kwa ajili yako alafu unakaa kimya. Nani ashaye kutukana kwa ajili yangu mimi nikakaa kimya? Au ushaye kuona timu bigi gani inamtukana mtu? Mimi sina timu kwanza. I have people who love me and they take my caption. Sina mtu wa kuniongelea. Yaani mpaka hiyo timu anakuja kukuchamba nitamchamba yeye kwanza. Kwa sababu ya nini yote? Kwa nini umdharau mtu kwa ajili ya mtu? Na nikikukamata, yaani ukanidharau mtu mwenyewe simkubali kama hivyo tu kesho unakuja kumsifia mtu nyenye nyenye nyenye, sikukubali. Broski, unanipa tu sababu ya kuyatoa yangu ya moyoni. Mimi ni Gemini. Ninatafuta kisababu tu nikutolee. Sipendi ujinga na sitaki ujinga. Kila mtu anakula ugali wake. Hakuna hata mtu anamsaidia mwenzie hapa Soft Plus ya kila mwezi. Hakuna. Kila mtu ana maisha yake. Hakuna mtu anamsaidia mwenzie chochote. Wengine tumesaidiana, wengine yaani kama mtu anakuja unajifananisha na fulani na fulani, wewe umemwona huyu anakojoa akisimama, mimi nachuchumaa. Kwamba yeye mwanaume, mimi mwanamke. He? These guys mnaenzi toka hapa. Sipendi. Na nyinyi tuongee ukweli, Tanzania itakuwa ni nchi inaongoza kuwa na mabifu kwa sababu mnayapenda. Na kama hivi mimi niwaambie ukweli, sijawahi kutaka kuja hapa kuonyesha mimi na tatizo na mtu kwa sababu it's not my life. Ila unapokuja unanicompare na mtu, unaniprovoke. Na ukiniprovoke mimi siwezi kukaa kimya. Na nawaambia ukweli, hayo mabifu hayatusaidii sisi, labda anawasaidia nyinyi mapeji au mbea ama vitu gani na vitu gani, na anamsaidia mtu labda huyo anaitoa nyimbo anahisi itamsaidia mimi, haitomsaidia. Naongea namaliza namaliza, ukiniuliza nakwambia kinachotakiwa kwa wewe kujua. Hamna siri tena. Siri kwani una babako na ndugu zako na ni wawili, na siri ya wawili alikwambia nani? Siri ya kwako. Ukishinda kukaa nayo ukinipa mimi, mimi nani nikae nayo? Kwanza nikiwa naombea za nikafa.
Naweza kufa, sina kifua hiko. Nimemvumilia mwaka mmoja. Mtu anakuja kuniprovoke kwenye comment. Changes. Na hilo lijitu linashabikia hivyo. Kwenye show alipo liko tu ndani. Mengine iko yani liko tu na alipo kwenye show, alipo YouTube kazi subscriber, hayupo kwenye maisha yako, achangii chochote. Ila unataka kujua watu wamegombana. Mimi mbona Marekani mtu akiwa mpendi mtu anamwambia tu mimi simpendi mtu fulani. Hii inashindikana Bongo. Mimi nakwambia sikupendi na sababu we. Na kama simpendi simpendi mtu. Kwani ni wa kwanza kusema mimi simpendi? Kila mtu nimpende, ni muongo mimi nitakuwa ni muongo. Wasanii wote nawapenda ni uongo. Sema shida tu mimi nimeweka wazi, lakini wanachukiana tena wenyewe ni wa kwanza kukuonyesha chuki, wanakufundisha kuchukia. So who am I to love? Ni uongo, usishangae, ni kawaida. Wasichana tu uona shoga yako mnachukiana, mliibiana mabwana huko. Una ndugu zako unawachukia kisa tu kitu fulani mlikuaga akipendezana na wewe. Chuki sio kitu cha ajabu. We vipi? Kama unampenda mtu unashangaa vipi kuchukia? I don't. Ah, my goosebumps. No, I don't. Siwezi. Sasa unashangaa nini? Kama unaweza kulala na mtu miaka 7 ukaachana naye ukamuona baadaye kama mavi. Unamuona kama nyungu nyungu uduvu. Unashangaa nini? What are you, yani what's up? Yaani tofauti ya muelewi. Mimi kumchukia mtu hakumaanishi kuna mfanya asile, hakumaanishi kwamba asiperform, hakumaanishi mnakasirika ni simpendi. Sasa simpendi, mimi simpendi. Ya, simpendi. It's like that, people are living like that. Ila jiulize, nilikuwa nampenda kiasi kwamba mimi ukiniamsha saa 10 usiku naenda. Ila kwa leo nina confidence ya kukaa hapa mimi na nikasema, bro, I hate you. I hate you. You use me. You take my love for granted. You take a friendship for granted. Nyinyi mademu mimi najua hapo mlipo. Ah, nimechoka. Umechoka nini na wewe? Toka bana. Umechoka nyimbo. Mimi si mwanamuziki, nenda. Nenda kwa wanamuziki wenzio. Mimi sina muda na mtu. Unahisi unaonewa kunya boga. Unampenda mtu, nenda kwenye peji yake. Acheni kufuatiliana. Alafu nikwambie kitu. Sina nachopoteza. Sina mtu wa kunini. Yaani sina chochote mpaka saa hizi watu mna provoke tu, hamjajua jambo lolote. Yaani hapa hata sijaongea robo ya story, mna mind. Naenda kulala. Acha tu nikalale. Kwa sababu mimi situmii bure. Na kama unajua ulinitumia mimi ufike safari zako za maisha, mimi sio daraja tena. Mimi sio mwehu. Mimi sio chizi. Na mimi najitambua. Tajijueni. Na mimi kanishinda nini? Zamani mama, ngoja unaitwa nani? Maana nitakuzalilisha na jina lako nalisoma. Shaki sio Shakira. Kanishinda nini? Alichonishinda nini? Kuimba sauti. Hivi nyinyi ni wapumbavu kiasi gani? Mnataka watu tuongee nini? Au mtu kwamba eti asimchukie mtu kuogopa Instagram? Mimi simpendi. Mbona hizi chuki hazijaanza jana? Alichukiwa Dudu Bana, Mr Nice, alichukiwa Mr Nice na Dudu Bana, mnashangaa mimi. Chuki chuki, yani sometimes nyota za watu hazifanani bro, sign. Did you know zodiac? Unajua hata mambo ya nyota nyinyi. Sasa kwa nini unaforce mtu? Kanizidi akili. Akili. Kuna wenye akili kama sisi tulotokaga bila mtu yoyote nyuma. Unaongelea akili, unaongelea wapi? Kanizidi nini? Akili.
Wewe ushawahi kunikuta na cheti cha Mirembe au ushawahi kunileta hospitali ukanitoa hospitali mimi kwamba na matatizo ya akili? Kuna lifestyle ya mtu na akili. Alafu ogopa sana mtu anayeficha tattoo kwa ajili ya brand yenu, eti anachora matakoni. Mimi nazichora mzione. Akili, unaijua akili wewe? Yaani mimi sina akili kwamba naenda kanisani kuwaridhisha nyinyi ili mnipende na mpenda Mungu nionyeshe ili nyinyi mpende mziki wangu. Hiyo ni akili? Akili. Mi kweli siwezi kuwa na akili kama ndo hivyo. Ni bora nisiwe na akili. Akili. Akili, mnajua akili nyinyi. Mungu yupo dunia hii, ni atatenda, atawaonyesha mnayotahiki kuyaona. Akili. Ha. Ha. Na kweli mimi lembe, mi sikataagi, mi ni cheese and I love me and this is me. Unajua ni kibongobongo, hakuna mtu anaweza kuwa mimi, afu hiyo ndo confidence yangu. Wewe kama unaweza kuongea kama mimi, njoo live. Niingie live na mimi niingie live. Nani anaingiza viewers muda huo? Akili eti akili. Mimi mnavyoendea mnataka watu, yaani amege tu, yeye sio mjinga kwamba eti akae kimya. Anajua na yeye mnalolitafuta mtalipata, na yeye atalipata, na mimi wala sina cha kukipoteza. Mimi nishajipoteza mimi mwenyewe siku nyingi najitafuta hapa nilipo. Umenielewa? Yaani mimi sina habari. Siishi kwenye brand. Yaani hapa nilipo ndo nishamaliza. Sina brand, sina protocol, sina.